Naam, mpenzi mtazamaji wa Aza Media Channel, ni kwamba pia taarifa zingine ambazo tunazipokea hivi sasa hivi ni kwamba mkuu wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi Kamishna Awadhi Haji amesema miongoni mwa waliofariki katika ajali jijini Dodoma ni askari wawili waliokuwa wanasafiri na basi. Hakika nguvu ya taifa imepotea, kupoteza askari wawili si jambo dogo. Polisi wawili wameondoka duniani, wameaga dunia kutokana na ajali hiyo. Wamefariki wawili katika ajali ya basi ambayo basi hili limepinduka na kugongana na gari jingine na kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Sasa tunasikia tu kwamba pia Kamishna Awadh Haji, mkuu wa operation na mafunzo ya jeshi la polisi, ametoa kauli hiyo kwamba miongoni mwa hao waliofariki basi wawili ni askari waliokuwa wanasafiri na basi. Na kwa taarifa ambayo niko nayo hapa ni kwamba ajali hiyo imetokea saa 6 usiku wa kuamkia hii leo, yani Februari 9, katika kijiji cha Silwa Panda Mbili, barabara kuu ya Dodoma Morogoro, huku chanzo cha ajali hiyo ikidaiwa ni dereva wa basi kutaka kulipita gari lililokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Aidha, mkuu wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Kamishna Awadh Haji amefika eneo la ajali na kutoa rai kwa madereva kutii sheria za barabarani. Lakini pia tunaona uzembe wa madereva kwa kweli ni hatari. Hizi zimepita siku kadhaa, takribani kama 4 tu, ajali ambayo imetokea na kuwa watu takribani 17 wa familia moja wakawa wamepoteza maisha. Lakini hii leo tena usiku huo huo, ile ilikuwa ni usiku wa saa 4, hii imetokea usiku wa saa 6 na kupoteza maisha ya watu wengi, watu 12 ambao wamefariki na wengine zaidi ya 53, takribani 63 ambao walikuwa ni majeruhi, ambao wengine wamefika hospitali ya Dodoma kama ambavyo nimekufahamisha, lakini pia wengine ndio hivyo wamekwisha kupoteza maisha. Hakika Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake Bwana libarikiwe. Mungu apumzishe mahala pema peponi. Amin. Jambo la msingi sana, usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kulike na comment kuhakikisha kwamba unapata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia kuhusiana na tukio hili. Nimekufahamisha kuhusiana na ajali ilivyotokea, lakini pia nimekufahamisha kwamba wale wagonjwa wameshafika hospitali na hivi sasa nimekupa habari kwamba polisi wawili, askari wa jeshi la polisi wawili walikuwa ndani ya basi hilo wamepoteza maisha pia. Basi subscribe channel hii ili upate habari mbalimbali. Hii ni Aza Media.